We Karobo, twende sasa.
We koma, usinje jina langu.
Toka jamani. Mwenyezi Mungu. Leo nilikuwa nimeisha mimi. Mungu wangu nashukuru. Yule mtu hayupo jamani. Alhamdulillah. Hakikisha. Washukuru. Haki ya Mungu. Wewe nani?
Naitwa Inspector Romi. Upo chini ya ulinzi kuanzia sasa.
Na wewe tena? Umesema Inspector. Inspector? Ah, wewe utakuwa unifananisha bwana. Unajua si duniani. Umesikia? Duniani si tuko wawili wawili. Sasa inawezekana huyo mtoko uliokutuma. Au ukiniangalia mimi nashutuma gani labda? Mimi ni mtu kutumiwa. Mimi naona labda maana nyi wanaume mkiona mwanamke nini labda kuna kitu umependezewa nacho. Unajua nini Inspector? Unajua wewe Aka mimi na mshono, mimi. Unaniumiza.
Jina lako? K. K nani? Hujazaliwa una baba au?
Changamka wewe.
K. Una umri gani?
Miaka 19.
Mnamo tarehe 7 mwezi wa 8 2026 iligundulika wewe kuwa umemuua Amanda. Unaweza katueleza ilikuwa vipi?
Wewe, si unaulizwa? Mbona tunakulazimisha kama tunaomba kazi? Wewe ni nani yani? Unajua fande, hizi zinazomuendesha huyu hizi ni bangi. Alafu mimi sijawahi kusumbuliwa na mtoto mdogo kama huyu. Unaniangalia nini? Tazama kule. Hivi Aikani amewezaje kuishi na kiumbe cha ajabu kama hiki? Ina maana wewe ndo mdogo wake Aikani?
Aikani wewe unamuita kaka wewe? Hivi afande, kwa nini aka tusikachukue tukakafinya finya? Yaani hata supu tukapiki. Huyu nini? Si.
Afande, shike lete mama yake.
Wewe Karobo, twende sasa.
Wewe koma, usije jina langu.
Sasa unaogopa nini?
Wewe ni yule wa siku ile kule tuliondoka kuwatibia walikuja kule nyumbani. Mmoja hapo ndio yule pale alimuita mgonjwa.
Sasa ndio muogope?
Nyamaza, usinitaje jina langu.
Acha zako. Unaogopa nani? Kilanga tu ule unaweza kumgonga gonga hivi au nikamwite?
Akikusikia wewe.
Ngoja nimuite sasa.
Wewe Kama hujielewi muda mwingi kaa chizi chizi kidogo.
Nini?
Sasa unaenda kufanya nini kule?
Lakini niko unadanganya, si ndio eh? Naenda kumuita.
Unaenda kufanya nini? Akati yule ambaye ndo siku ile nikaambia hivi, mkikaa kama siku mbili au siku mkikaa eti siku mbili tena, dakika mbili au masaa mawili atakuwa karudisha ufahamu. Sasa sijui kama kasharudisha, na mimi naogopa mwenzefu nimewadanganya.
Kumbe kioga. Yule kilanga tu unaenda kumkanda na msona misuli. Mtu mwenyewe kwanza yule unaondoka.
Tu mimi wataniua kwa pressure. Bora tu niache hii kazi ya uchawi. Eti uchawi tena mama yangu ya uganga.
Leo uganga tena? Leo umeloa.
Hebu kaa hapa.
Mama tafadhali. Sitaki tutumie nguvu. Naomba uniambie ukweli. Sawa mama?
Sawa.
Jina lako?
Naitwa Aisha Jamali.
Umri?
Na miaka 38.
Kazi wa wapi?
Na hapa hapa.
Hapa kwa.
Nakaa hapa.
Hapa wapi hapajulikani?
Kigogo. Nakaa Kigogo jamani.
Kigogo. Mnamo tarehe 3 mwezi wa 7 mwili wa Zuri ulikutwa mtaroni akiwa amefariki. Tulipofanya uchunguzi tumegundua wewe ni mhusika. Unaweza ukatueleza ilikuwa vipi mpaka ukapelekea kutenda tukio hilo?
Mama, toa maelezo yaliyonyoka. Mama mzazi. Changamka.
Tulikuwa wengi. Mimi kusema ukweli mimi sikuwepo, mimi sijahusika. Mimi sijahusika kabisa mimi. Mimi sijahusika. Usikie. Mimi sijahusika, wahusika wengine kabisa. Haki ya Mungu, haki ya Mungu, mimi nakwambia bangu, mimi haki ya Mungu iko chini ya miguu yako. Sijahusika kabisa mimi, sijahusika mimi.
Wewe mama jambazi. Usichukulie sisi kama wamama wenzako huko kwenye vikoba ukatoa sisi mazumbukuku. Umenielewa?
Na
Ukiuliza swali utakiwa ujibu swali. Wewe mama. Toa maelezo hapo bwana.
Subiri basi. Ila kuna watu hapo wamehusika. Wamehusika na wajua.
Nawajua dada, nawajua. Nawajua. Mimi kuna mtu nimekutana naye, huyo mtu anaitwa Mbosso. Yeye ndo kanielekeza, kaniambia kwamba wanaoua anawajua. Anawajua. Mimi tamaa tu baba. Anawajua. Kwa hiyo mimi ndo nikaenda kuwasiliana nao watu. Haki ya Mungu mimi nakwambia kwa Mungu mimi baba, haki ya Mungu mimi.
Majina yao?
Wangapi? Hebu taja majina yao. Fanya haraka.
Wa kwanza anaitwa Ramadhani Mwando.
Unaishi wapi?
Sipajui anapoishi.
Yaani wewe unampa mtu kazi afu upajue anapoishi.
Ni mtaalamu Manyosa.
Mwingine nani?
Wa pili Asmani Faru. Watatu Ibrahim Somongo. Ndio hao hapo tu.
Una uhakika kuwa ni hawa?
Ndio hao.
Sema! Una uhakika kuwa ni hao tu? Una uhakika?
Hapana, hapana. Mwenzako nimechanganyikiwa baba. Nimechanganyikiwa mimi haki ya Mungu. Wako wawili, wako wawili. Umesikia mwanangu? Wako wawili. Wako wawili, sijataja. Sijataja.
Changamka basi.
Juma. Juma baba. Juma baba. Juma. Juma. Mwingine mweke wewe mwingine anaitwa Mudi. Hao hao tu baba. Hao watano haki ya Mungu baba. Nimechanganyikiwa mimi mwezi. Nisameheni jamani.
Nisikilize.
Nakusikiliza mwanangu.
Siku zote auaye kwa upanga ufa kwa upanga. Kwa hii kesi yako lazima uwajibike. Kwa sababu serikali ni msumeno ukata nyuma na mbele. Huwa haiangalii wewe ni nani yake na fulani au ni ndugu yake fulani. Ukikosea ni lazima uwajibike.
Unamaanisha mama mimi naenda jela? Niangalie na umri wangu mwanangu. Afande, huyu ana roho mbaya bwana. Wewe mwanangu una roho nzuri. Niangalie mama yako na umri wangu. Angalia mvi mvi. Nani kabisa mimi. Ninakufa huko mimi, ninakufa mimi mwanangu, ninakufa mimi huko jamani. Mimi nitaweza wapi mimi wapambano wafanya huko mimi, watanifanya vibaya mimi. Nisamehe mwanangu mimi unakuona wewe una huruma, wewe una roho mbaya. Mwanangu, una huruma mimi mamako mimi. Nimekuzaa mwanangu, nimekuzaa kwenye tumbo langu, nimekuzaa mimi. Nimekuzaa mwanangu. Naangusha chozi mwanangu, lazi hizo, lazi za mtu mzima hizo. Aikani mwanangu. Aikani mwanangu. Ongea tena Aikani, nisamehe kidogo tu. Umesikia mwanangu? Jaribu kuongea na Aikani. Nisikilize kwa makini. Umesikia? Mimi Aikani nimemlea. Tena nimemlea bado akiwa mdogo sana. Ana miaka 4 nimemkuta. Umenielewa sijui mwanangu? Kwa hiyo jaribu kuongea naye. Mimi mama yake.
Afande.
Ama kwa hakika wewe mama ni katili sana. Sije kuona mama kama hawa. Hivi kumbe hawa mama sio tu kukata mboga tu na kachumbari kupika chakula kizuri. Kumbe ni wakatili na mimi. Hivi mama wote wangekuwa ni design hii. Mungu wangu. Mwenyezi Mungu naomba mtunze mama yangu. Maana kuna wamama wengine hawastahili kuishi kabisa katika ulimwengu wa dunia. Yaani hiyo ndio sababu ya kufanya ukamuua mwanao kweli. Unaua mtu ambaye umemzaa mwenyewe miezi 9 tumboni.
Mwanangu ongeni naye vizuri, ongeni naye.
Unajua kwanza leo ni siku nyingine tena nimefurahi sana kukutana na wewe. Yeah. Yani it's my new chance. You know how much I love you so much, but umekuwa ukiniignore always, unanificha ficha. Mimi sio kuficha ficha, sababu mimi ni mwanaume, si unajua? Yeah. Hebu naomba kwanza uniambie ile issue yangu mara mwisho nikuomba. Yeah. Alafu we sikiza, angalia kwanza. Alafu mpaka sina kushangaa unakangania ile kitoto kifupi kifupi kile. Kwanza mtu mwenyewe anaishia kwenye kiuno. Mimi najiuliza pale kitandani panakuaje? Kama mtu kanaishia kwenye kiuno chako hapo. Yes, you need to have me. You know mimi mrefu kwanza afu tunaendana. Why you unani ignore? Why? Eh? Kwa sababu ya kale kama mtu kafupi kafupi. Hebu kwanza nielewe Salome. Mimi kwanza nafanya kazi ya kueleweka, you know, kila siku naingiza pesa, eh? Hebu nikuulize swali, kale kafupi kanafanya kazi gani ya kuingiza kila siku? Kazi zaidi ya kwenda kwenye nyumba.
Ewe koma. Wewe na huyo mtu unamsemea mna tofauti gani? Anasubiria nyumba kusudi apate hela, unasubiri viatu kusudi upate hela. Tena umemzidi umeongeza na kimdomo. Mtu achane nayo kwanza.
Kiatu.
Unamjua yule nani? Kuna mdada fulani hivi. Nani yule anajikutaga tomboy?
Tomboy. Hebu nikumbushe kwanza kidogo. Okay. Niambie kaolewa?
Ameolewa? Hebu hata angeolewa tukapata hiyo fursa ya kula ubwabwa.
Ah, sasa umbea gani? Mimi nikajua kaolewa. Bobo.
Wamekamatwa. Sasa kitu gani?
Nani tena?
Wamekamatwa kwa kesi ya mauaji ya mume wa yule si nani? Yule dadao yule nani Zuri.
Okay. Ikawaje?
Yaani yeye pamoja na mamake wote wamekamatwa.
Oh.
Na huwezi kuamini aliyewakamata. Si yule Aikani yule.
I can? Oh, Karobo mwambie.
Yaani wewe tena. Sasa mimi nimwambie Karobo nisaidie nini?
Afu kweli. Au ngoja nikamwambie mwenyewe.
Au kamwambia hicho kituo mnakijua alichokamatwa?
Mimi nataka nikamwambie Karobo kwa hichi kilichotokea. Alafu baada ya hapo tarudi tutaanzia hapa tulipoishia kuongea. Yeah. Kitu nyeti bwana, lazima ajue yule. Bye.